Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu sasa anapaniwa kufahamu hatima yake hapo kesho asubuhi baada ya kupatikana hatia ya ubadhirifu wa mali ya umma alipokuwa gavana. Kwenye uamuzi wake, hakimu wa mahakama ya kupambana na ufisadi Thomas Nzioki amempata Waititu na mkewe pamoja na washtakiwa wengine na hatia ya kutoa zabuni pasi na kushirikisha serikali ya kaunti miongoni mwa mengine. Mike Kagongo anatupasha mengi zaidi.
Akiwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya kukabiliana na ufisadi ya Milimani Thomas Nzioki hii leo, Waititu pamoja na washtakiwa wenzake walipatikana na hatia ya kufanya makosa kadhaa yakiwemo utoaji wa zabuni bila idhini ya bunge la kaunti na kughushi hati miongoni mwa mengine.
Count 1, first accused person, guilty. Count 2, first accused person and Saika 2 estate developers, self accused person, guilty. Count 3, first accused person and Saika 2 Estate Developers Limited, guilty.
Hakimu mkuu akitoa uamuzi wake wa jumla ya mashtaka 12 amesema Waititu walihusika pakubwa kwenye ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 25.
For those counts guilty and convicted as charged with regard to the offense of money laundering, contrary to section 311 in Roman as read with 16 of POCAMLA, under count 10, 11, 13, I find the accused persons not guilty.
Wakati wa uamuzi huo, hakimu alitupilia mbali madai ya awali ya Waititu kwamba kesi hiyo ilichochewa kisiasa, huku akimhakikishia kuwa amepitia kwa kina nyaraka zilizowasilishwa na upande wa mashtaka na utetezi na hakupata ushahidi wowote wa ajenda ya kisiasa. Hata hivyo, wawakilishi wa Waititu wamemrai hakimu kuzingatia kuwa Waititu wana familia na watu wanaomtegemea na kuwa adhabu ya kifungo itawaathiri pakubwa.
Court does not exercise restraint, then you'll be punishing the convicts twice. And to be a big burden on.
Baada ya kupatikana na hatia, Waititu na mkewe walipelekwa kizuizini hadi hapo kesho watakapofahamu hatima yao. Huku mahakama ikipaniwa kufanya uamuzi wa mwisho hapo kesho asubuhi, upande wa mashtaka umemrai hakimu husika kufanya uamuzi wa kina utakaotumika kama adhabu kali itakayokuwa kielelezo kwa jamii na wale wanaoshikilia nafasi katika afisi za kiserikali. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.